Na mabwana, we got Patoranking in the house. Makofi tafadhali kwake. We got Jux in the house, my brother, karibu sana. Na tunaye pia Ommy Dimpoz. Asanteni sana kwa wote ambao sijawataja. Of course, asanteni kwa kuhudhuria. My brother Ommy Dimpoz, kwanza tunakuomba pale mbele ukakae na King, ukae pembeni ya mfalme pale. Mfalme amekuita kwenye kasri, my brother. Karibu sana.
Sikiza. Mi sio chawa ujue. Yaani mimi nikae Mwijaku hapa, mimi hapa hii katikati. Jiheshimu wewe Millard.
Kwani King, uchawa si ameanza kitambo sana mwana.
Yaani katika watu original chawa, Ommy wa kwanza.
Eh bwana, Ommy chawa sio chawa? Eh bwana brother, nimefurahi sana kukuona, lakini nakuomba bwana ukakae pale na Alikiba. Karibu sana, karibu sana. Asante sana. Makofi tafadhali kwa Ommy Dimpoz, Omari Nyembo. Chawa in the house. Mnampigia mpaka jingo kabisa. So na hii time pia nitaitumia kumwomba kaka yangu Omari Nyembo, Ommy Dimpoz, to press play goma jingine linalofuata kwenye album ya Alikiba, The Only One King. Kwanza kabla huja play ngoma, comment yako kidogo kwa hizo ambazo tayari zishatangulia.
Hiyo ni
Unajua wakati niko nje nilikuwa nimemwona Ali anagombana na Aidan. Mimi sikai pale mbele.
Eh bwana.
Sasa nimeelewa kwa nini.
Umeona shughuli yenyewe
Lakini anyway,
kama harusi.
leo nimekuja kwenye sherehe ya kakaangu Ali. Kama mnavyojua mimi na Ali tumetoka mbali sana. Na bwana, ujue ushakuwa mbunge, jiheshimu. Ah, huyo mtu mfupi. Salama, wewe ndo mfupi peke yako, mkuwe na heshima. Kwa hiyo Ali, ukiachana na historia yetu ya Nainai, kwa maana ndo nyimbo yangu ya kwanza iloni introduce kwenye game, kila mtu nadhani anaelewa. Lakini wakati napitia matatizo yangu ya kiafya, tulikuwa hapa hapa Serena kwenye kamati ya harusi yake, tukatoka hapa tukaenda Chef Pride kula pale. Kufika pale, kwa bahati mbaya chakula kikanikwama. Kilivonikwama, tulikuwa na Ali na Governor Ali Hassan Joho wa Mombasa. Ali akawa kidogo kama ameingiwa na huzuni sana kwa kuona vile ninavyo struggle wakati wa kula, akasema sasa tutafanyaje? Akamwambia governor, najua una madokta wazuri sana Kenya, tunaweza kumsaidia ndugu yetu huyu, manake hii hali imekuwa mbaya sana, anateseka kweli, hata hii harusi yenyewe hana hatara anayo. Kwa hiyo governor akasema okay, akampigia daktari. Kawaida daktari atakwambia njoo nimuone mgonjwa. Ndo safari yangu ya matibabu ilipoanzia pale, na nilipoenda kule nikakutana na operation after operation, operation mpaka leo hii ile story amekufa amefariki, lakini watu wakawa hawaelewi. Lakini nitawaambia kitu kimoja, sosi ya mimi pia kupona kwangu na Mungu kunipa maisha mapya, Ali yuko nyuma yake. Kwa hiyo mimi Ali hata itokee nimemfumania na mke wangu, yani nishamsamehe.
Wacha bwana.
Natania. Anyway, I love you Ali. Twende kwenye track sasa bwana.
Hapana, kuna mheshimiwa mbunge amesimama. Na mheshimiwa mbunge toka ameingia hapa hajasimama, kusimama kwake sio kawaida.
Salama amecheka sana ise, nimekusikia mpaka huku.
Sasa baada ya hadithi yote tumehuzunika pamoja Omari. Lakini ile kauli ya mwisho ya Omari, Omari chawa sio chawa?
Bane. Bane, basi chawa tuchezee ngoma inayofuata, au sio?
Tunaenda kuitambulisha track namba 11. Inaitwa Gimme That. Kwa wale wenzangu wasiojua Kiingereza ni Gimme That. Sawa?
Yaani hicho ndo Kiswahili hicho ulichosema sasa hivi.
Sasa kuna watu hawaelewi.
Sawa.
Hata si zamani tukiandika mtihani ili ukumbuke vizuri, wanafunzi unasema pupil.
Wewe dunia yacheka. Unacheka nini? Dunia yacheka nini?
Gimme that.
Gime. Hiyo.
Gimme that.
Sawa.
Ilo goma linaitwa Gimme That. Na ni ngoma ya 5 hiyo kwenye album ya Only One King ya Alikiba. So tuna nyingine zinafuata.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.